Mnakuja kwa barabara, acha pia mimi nikuje kwa barabara. Wacha tuende hivyo. Let me support Ruto as you support the other side. Wewe hapo unaniambia unataka kurekebisha nchi na umejificha nyuma ya nani? Ya Gachagua. Unataka kurekebisha nchi, umejificha nyuma ya nani? Ya Matiang'i. Alafu unasema utarekebisha nchi aje? Ati sasa mimi pia niwache Ruto nikuje kukujoin, na nikikujoin kumbe nina join Gachagua ama Kalonzo. The same same face. Ndio mnataka ati sasa kama wewe utajitokeza kama kijana useme Isa, toka huko kwa Ruto kuja tukae chini, tunataka kuchange, ni sawa. Lakini pia najiuliza, afadhali mimi siwezi kaa kwa table moja. Hao watu wanajuana, wanakanga kwa meza kubwa. Raila alikuwa mpinzani mkubwa wa Ruto, hata hakuwa anapatana. Kama kulikuwa na mpinzani wa Ruto na Raila ilikuwa ni kama sijui nini, eh? Ni kama sijui niseme nini, lakini saa hii ndio wanashikana hivyo, hata wanaweza busiana. Wewe mwenye uling'ang'ana asubuhi saa 12 ukapiga hapa Moi Avenue kura, yani umekuja hapa Moi Avenue kupiga kura, hiyo laini inazungukanga hivi inakuwa kama nyoka, lakini mtu amesweti hapo mpaka saa 9 kwenda kutumbukiza kura ya Ruto na mlitumbukiza. Lakini saa hii wewe unalia, Raila ndiye anafaidika. Same governor ulipanga laini kwenda kuweka nani? Sakaja. Sasa hii wewe unalia Sakaja sasa maachana na biashara zako, anashughulika za mdosi kwanza. Tuko na shida kubwa, na mimi nasemanga as long as sisi wenyewe tumekataa kujisafisha tukajifikiria, bado shida ni zile zile. Wale wazee ambao wako hapa ni wale wazee wenye walibeba nani, walienda kuapisha pale Kibaki. Baada ya kuapisha Kibaki wakakaa miaka 3, watoto wao wakaanza kusoma bure, mambo yakarekebika, kila kitu kikakuwa mzuri. Mpaka kule Kasarani kulikuwa ni msitu. Mwenye alikuwa hapa kitambo, Kasarani ilikuwa msitu, nakumbuka vizuri. Ile kitu ilikuwa imesimama pale. Wacha nizungumzie Kasarani because ndio naelewa vizuri, hapo ndio nimesomea. Na hapo ingawaje sijazaliwa Nairobi, lakini hapo ndio nimesomea. Nimekuwa Highridge pale Westlands, tukahama na anko yangu tukaenda kuishi pale Kasarani. Ilikuanga tu hiyo hoteli inaitwa Safari Park Hotel na hiyo stadium, na baa ingine ilikuwa inaitwa Progressive na Kuhuru, ilikuwa inaitwa kwa Kikuyu inaitwa Kuhuru Kanyua. Ilikuwa inaitwa Kuhura Kanyua. So kwa hivyo pale ilikuwa msitu tupu. Lakini wakati Kibaki aliingia, financial providence ikakuwa kubwa sana mpaka watu wakapata pesa wakaanza kujenga. Ndio naona sasa Nairobi yote imejaa because sasa utajiri ulionekana. Lakini hao watu wote baada ya Kibaki kuwafanyia hizo vituko zote hawakuona, waliona hiyo vyote zaingia kwa akili yao, walimtoa akasema, toka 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 toka. So kwa hivyo mimi naendelea kuambia hivi, nyinyi mnasema ati sasa mnataka kubadilisha nchi na mmefront Gachagua, mmefront Kalonzo, mmefront nani wakina nani huu Matiang'i. Hapa mnasema ati hao ndio sasa watakuja kuwaokoa. Sasa mnaona hao ni wazuri kuliko Ruto na Raila, na mmesahau hawa watu wanajuana kwa vilemba. Alafu wewe umekataa kukaa chini tu sisi pia tujuane kwa vilemba. Si nyinyi mnanijua hapa mimi Isa vituko zangu, sinapiganga hapa watu mahedi, si mnanijua? Si tunapigananga hapa. We pia ninakujua vituko za kila tunajuana hapa. Mbona hatuwezi kaa chini sisi pia tuseme sasa raundi hii wakifanya coalition, kuna coalition inakuanga sijui NASA, CORD, sijui kulikuwa na ingine Jubilee, sasa hii kuna ingine inaitwa nini, broad based government. Na hiyo pia umekataa kuingia ndani, mimi iko ndani, lakini hata sikuli ninaokota chini. Ninarushiwa naokota, na hiyo ndio ninaokota na shukuru. Sasa kusema kweli, kama tutakaa chini vile mmesema, tuseme ya kwamba tutengeneze movement yetu ya kwenda kukomboa nchi kama vijana, well and good. Lakini kama tutaendelea hivi, bado mnasema you are partyless, rudderless, msiji kila kitu less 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 less. Mnajipanga na hamuna leader, hamuna party, hamuna ambition. Kila yani nyinyi kila kitu yenu iko less less, alafu mnasema mimi ni join na hii njaa. Surely na hii njaa yenye iko Kenya hii. Will you fight for the wacha ni lazima ushibe ndio ufanye kazi. Lazima ujue pesa inatoka wapi, ukae nayo kwa mfuko. Ndio hizi vitu zote hatuwezi fanya bila pesa. Lazima tukae chini tuseme hapana.
Lazima tukuwe na mradi yetu, ama tuangalie tuseme British inapora mali yetu pale nini. Twende sote tuseme hii British lazima iwachane na mali yetu inapora pale. Kuna makateli kutoka ng'ambo kama Amerika inapora nchi inamaliza. Alafu hizo ndio vitu tunafaa tuangalie. Tullow Oil inaenda, hata muifuatiliangi, mnang'ang'ananga tu Kasongo, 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 hata muangalii Tullow Oil inaenda wapi. Hizo ndio vitu tunafaa tufuatilie, tuhakikishe kwamba tuko na pesa kwa mfuko, ndio tufanye vitu zingine. Hapo tukiendelea hivyo tutaenda kubadilisha na watoto wetu wafaidike, lakini for now mimi mtanisamea. Hizo zenye wadosi wanarusharusha chini nikiokota, watoto wangu pia wataanzia hapo.
Haya. Ndio hii.